Bana, mambo vipi? Kubwa zaidi ni michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans naye ameshindwa kufuzu hatua ya robo finali. Alianza mnyama, wengine wamefuata. Tuko na Pasi Milioni, tuzungumze naye. Kwa hiyo ndugu yangu Pasi.
Eh bana, fresh fire wale wote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako Balozi wa Grant, nimetaradadi Jumatatu karimu, Jumatatu imetulia kama unavyoniona ndugu yako. Jana kama kawaida nimepiga miaka 13 na miezi 9 na Jumapili 3 ya kushiriki ibada pasi na kukosa hata Jumapili moja. Ndugu yangu, niko vizuri, niko fire kweli kweli kakaangu. Yeah.
Sawa sawa, Pasi na kuona ukiwa na furaha kweli kweli, watani kule Guantanamo Bay wameshindwa kufuzu.
Wale yote ndo kama vile maneno yangu ndo vile vile. Ujue mimi kimataifa nakuaga na timu yote hapa ambayo inayocheza mashindano ya kimataifa. Mimi nakuwa na timu yote, iwe Bundi FC, iwe Mpekenyela FC, Mata Line, Mata Video Mblat FC, zote mimi nakuaga nazo kimataifa. Lakini kwa hili watani kama hao walisema ili tuachie wao wenyewe, mambo wanayaweza wenyewe, ngoma wanayaweza wenyewe. Basi tena ndio waliokuwepo ndo hayo. Kwa hiyo nawapongeza kwanza, walijitahidi. Target ni kupata magoli matatu, goli tatu wamezipata. Na wenyewe walisema Waarabu wanawaweza, Waarabu wanawajua vizuri. Lakini mchezo wa mpira ndivyo ulivyo. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, kikatili mno. Wamepambana kwa kadiri na hali na mali, lakini ndio hivyo, shughuli shambatana na mvua, na mwenye kiranga apewi pole. Apewi pole. Na wenyewe kama watani walidiriki kusema ilitakiwa na mimi niwaongezee nguvu ya kuombea kwa Mungu, lakini kwa kupitia ndugu yao wa karibu mmoja hapo, sio vizuri kutaja na taja majina, akasema wao uwezo wenyewe wanao na hawana wasiwasi wa aina yoyote, wanajiamini kwa kadri na hali, na pale walipo tiketi iko tayari kwenda South Africa kwa ajili ya kupanga kwenye ratiba inayofuatia. Yani walishajiamini, walishaweka ya mbele bila kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na mchezo wa mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili sana. Kwa kweli ndo yalivyo kama ilivyo, ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Ukimbeba chizi?
Lazima uchafuke, ndo kilichotokea. Tumewabeba sana watu wengi katika mashindano yetu ya kimataifa mpaka tukasababisha timu zikawa 4. Hiyo ndo sisi Simba Sports. Tulikuwa tukiingia ile hatua robo, waka mpaka wanatuita mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Hawakujua kwamba robo si mchezo na robo si masiala. Ukitaka kujua robo si mchezo, waulize jana walikopo Zanzibar, robo iko vipi? Wewe usipate tabu.
Mweka sawa hilo kwamba ukitaka?
Ukitaka kujua robo si mchezo, na Ngwale narudia tena kukuambia, juzi nilitoka kukuambia robo si mchezo. Rudi nyumbani hata leo hii, mwambie shemeji au shangazi, shangazi, shangazi yangu mimi ambaye wewe si mjomba wangu mimi Ngwale, nipikie leo robo kwanza, aiza ya mchele au ugali, ni upige mwenye robo tu uangalie, ndo utajua kama robo si mchezo.
Robo.
Lazima uagane kabisa na viungo, yani ujue kabisa chakula unakipeleka. Tulikuwa tukienda mwaka robo, mwaka robo, wako wanachukulia poa, wanachukulia poa. Kumbe sikuwa tunakwenda slow but sure, slow but sure. Narudia tena kukuambia, kama ukitaka kujua robo si mchezo, waulize walikopo jana Zanzibar, robo nyepesi, majibu utayapata. Pamoja na kuchanganya jezi rangi nyekundu na kijani kuwa pamoja, lakini ikawa shughuli imeambatana na mvua. Huo ndio mchezo wa mpira. Wajifunze kwa kupitia sisi Simba Sports.
Sawa sawa.
Hicho ndo nataka niwaambie watu. Sisi tumekwenda zile robo robo, tulikuwa tunaangalia tunakwenda kwa kikosi gani, tunakwenda na kikosi gani. Na ndio maana hapa katika mzunguko sisi ile timu ambayo inaongoza kundi letu tumewafunga.
Stade Malien.
Tumewafunga mechi ya mwisho. Timu ambayo inaongoza kundi letu. Na kwa nini tumewafunga? Kwa kupitia uongozi wangu na technical bench kwa ujumla, kwa kumleta Beka au Beka Soni. Kumleta Beka Soni. Beka Soni ndio chanzo na chachu cha kuleta timu yenye quality ya hali ya juu. Stade Malien wa Mali mpaka sasa hivi hawaamini. Da, Simba hii ndio ambayo haipo mashindano haya ya kimataifa. Narudia tena kukuambia kitu, nataka niwape faida wana Simba wenzangu. Kafu baada ya ile juzi sisi kupata goli moja bila na mpira tuliopiga mkubwa mno, Kafu wamepigiwa simu nyingi sana Maimeli ndio amemwagika sana kafu, zile online nyingi zimemwagika sana kutoka bara la Afrika yenyewe, bara la Asia, Amerika Kusini, Brazil, Amerika Kaskazini, huko Amerika nini, umeona? Yani katika vile baadhi ya visiwa vile vingi, yani na sehemu nyingi mbalimbali, kafu wanapata tabu sana kuambiwa kwamba klabu bingwa safari hii haina tena mvuto baada ya Simba kuto kuwepo. Fanyeni mnavyoweza, kama best loser, kama nini, jifanyeni mnavyoweza, mradi Simba ingie. Taarifa zimefikia katika uongozi wa Simba Sports kuhusu hilo. Simba Sports limesema tunaitengeneza timu yetu, tukutane mwakani, hatuna haraka, mambo ni taratibu, slow but sure, hatuna haraka, tunaandaa timu. Napongeza sana viongozi, napongeza sana Beckerson kwa kuleta wachezaji wenye quality ya hali ya juu, pasi nyingi nyingi, pasi video, pasi dikodiko, pasi mikolonya, pasi maini. Sisi hao bro, tuna enjoy
Piga pasi maini basi.
bro. Yani maana nikisema nyama inaweza nyama ikapikika lakini ikawa haijakuiva. Lakini maini, uwe kibogoyo unakula, uwe mtoto mchanga unakula maini. Tunapiga pasi laini, pasi soft, na wachezaji wenye kufanya hivyo vitu hapo. Simba yetu Sports sasa hivi kama ingekuwa naruhusiwa kusajili mpaka vipofu wacheze kwenye ligi yetu wakiwa timu yetu, uwezekano huo upo, kwa sababu tuna wachezaji wanapiga pasi elekezi za kukuita pasi milioni hiyo, yani pasi elekezi, pasi maini, pasi dikodiko, pasi koronya. Sisi hao bro tuna enjoy wana Simba, usajili makini hasa wa dirisha dogo. Yani alioshiriki kufanya usajili wa dirisha hili dogo, zambi zake zile zote na imani kabisa na tunaelekea na Kwaresma, tunaelekea na Ramadhani, atakuwa hana dhambi hata kidogo kwa burudani anayotupa sisi wana Simba. Bro, timu tunayo na tunatamba nayo.
Pasi, Young Africans hawajafuzu. Wewe hujafuzu. Singida na Azam wote hawajafuzu. Nilikusikia unasema ya kwamba CAF wanashangaa kwa nini Simba hajaenda robo finali. Vipi kwa hizi timu zingine? CAF wanaweza wakashangaa Young Africans kwa nini hawajaenda robo finali?
Wapi? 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 Simba ndio timu pekee. Kwanza sisi Simba Sports, kwanza mimi nawapongeza mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Sisi ndio mashabiki pekee Afrika Mashariki na Kati tuna tunzo
Tuzo ya mashabiki.
ya mashabiki bora. Sisi hapa Simba Sports ndio mashabiki pekee tuna tunzo ya kuwa mashabiki. Ni jambo la faraja, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Afrika Mashariki na Kati tangu tumepata uhuru, tangu mpira umeanzishwa, tangu kipindi kile si kuna baraza la michezo, kipindi kile si ndo kuna Danifati, mpaka inakuja TFF miaka hiyo ya kina Ndolanga, ya kina Said El Mamri, miaka hiyo, yani kwenye uongozi wa mpira wetu mpaka leo hii ya Wallace Karia, presida asiyekuwa na mambo mengi, yeye zake ni vitendo tu. Yeye zake ni vitendo mpaka stage tuliofikia sasa hivi hapa.
Ni vitendo tu.
Kafu wenyewe hawaamini kilichotokea kwetu sisi Simba Sports kuto kuwepo kwenye mashindano haya ya klabu bingwa. Wanaona kama tumejitoa vile, lakini sisi sio kwamba tumejitoa, sio kwamba tumejitoa. Na hata kama juzi ulimsikiza Masemane alisema akulizika na fainali ya shirikisho Simba kwenda kucheza tofauti na uwanja wa Lupaso.
Motsepe.
Ulimsikia mwenye kwa kauli yake hiyo. Ni sisi hao mashabiki wa Simba Sports. Kwa hizo timu zingine ni kama vile kamkumbe kampanga, kamkumbe kampanga, yani ni kama wanakurupuka ambao bado hawajajiwekea ile misingi imara ya kuelekea. Angalia sisi katika hizo unazosoma unazoziongelea ndani ya miaka 8 7, sisi ndo timu pekee tumeingiza lobolobolo nyingi nyingi nyingi. Baada ya kutoka kizazi cha TP Mazembe kikaja kizazi cha Simba Sports Club, ndio tunakuja mdogo mdogo tunaenda kukaa ile level ambayo watu wa soka wanaohitaji. Kwa kafu wamestuka kwetu sisi, kwa wengine hao ni kama kawaida tu. Vitu ambavyo utakii sana, kumi za kichwa, kumi za macho, kumi za pua, kumi za mdomo, kumi za meno. Bro, Simba hii naiona mimi, vipofu wataona, Viziwi watasikia.
Guantanamo Bay wamepeleka dabi kule bwana. Mara baada ya jana kushindwa kufuzu wakatangaza rasmi mechi ya dabi ya Kariakoo Zanzibar. Kaka, mbona unacheka kaka?
Washakuwa bodi ya ligi.
Eh?
Yaani washakuwa sio tena kwamba wanataka kwenda kwenye ratiba South Africa. Ya kutoka timu fulani wao ndio watakuwepo South Africa. Sasa hivi wamekuwa bodi ya ligi nao kwenye kupanga.
Kiwanja. Ila si timu mwenyeji anaweza, lakini timu mwenyeji.
Sawa, kwani mimi nimekataa? Wale wanaweza vitu vingi wale, kwani mimi nashangaa kwa kule hivi na hivi. Mimi ninachosema nao tayari washakuwa tayari bodi ya ligi wanapanga mechi hii. Kwani wao ni wenyeji. Mimi ninachojua tarehe 1 kutakuwa na mashindano mazuri, mashindano yenye busara, mashindano ya Qur'an tukufu pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso.
Mapenzi.
Hilo ndio ninachojua. Kutakuwa kuna mashindano hayo. Sasa siwezi kuelewa kama yale mashindano yataanza saa ngapi, yataisha saa ngapi. Umeelewa eh? Sasa hapa siwezi kuongelea vitu vingi. Kama Zanzibar kwa timu tuliokuwa nayo sisi, bro, hata kama wangesema kwamba tukacheze mechi sijui baharini, kwa timu tuliokuwa nayo sisi tunaenda kucheza.
Kaka, jinsi Kabila amepigwa pale chuma tatu Mwarabu.
Ah, bro.
Kaka.
Wale wana mchezaji ambaye sisi kwetu sisi tulimchukua pamoja na Jobe. Tumemwona hana uwezo, tumemwacha baba Kasa. Wewe uko wapi atakucheka Ngwale? Kwani hao walicheza nao jana nani? Hawa jana nani?
Yes, Kabili.
Si ndio hawa? Si ndio baba Kasa ambaye sisi tumemwacha? Uwezo wake ulikuwa sawa na Jobo. Sasa sisi tumekuacha.
Kwa hiyo nataka kuniambia Young Africans alipiga kibonde?
Bro, tuliwaambiaje? Wamekutana kundi la Waarabu. Waarabu wanajulikana. Unapotaja kundi la Waarabu, Waarabu wanajulikana. Lazima useme, ukisema Mwarabu usema Masri. Ukisema Masri unajua kuna Waarabu kabisa wa Mwarabu.
Waarabu wenyewe.
Sasa je, si nani hao wako Waarabu sawa, tukatai wako Waarabu. Waarabu unajua wako Masri, Waarabu wako Morocco, Waarabu. Yaani unajua zile sehemu kwenye Waarabu. Wale mimi nawafanisha na Waarabu tu nani wa kwetu Mlati basi wapo kuna jamaa kaka yetu mmoja anaitwa Salim Salim. Yupo na Mwarabu wa Zanzibar. Salim Salim yuko Mlati Mianzini. Kwa hiyo mimi sishangai. Unaangalia wamekutana na Waarabu wa aina gani?
Lakini
Wana uwezo gani? Kwa sababu ukiangalia sisi tumeifunga timu ambayo inaongoza kundi letu. Wao wamefunga yule Mwarabu kwenye kundi yuko nafasi ya ngapi? Kundi lao yule Mwarabu yuko nafasi ya ngapi?
yuko nafasi ya mwisho.
Yuko nafasi?
Ya mwisho.
Sasa Mwarabu naye kwa nafasi ya mwisho. Hamna Mwarabu huyo. Ah, huyo Mwarabu kachapia huyo. Wewe Waarabu mimi nawajua. Hao Waarabu wa kuchapia hao blow hao. Hao Waarabu wa kwetu Mlati wakina Salim Salim mimi nakwambia. Ah, babake asili huyo, wamekutana baba zake asili wa Mlati.
Lakini Spurs vipi, wanastahili pongezi kwa maana ilikuwa ni kundi gumu kweli kweli.
Hamna ugumu. Hamna ugumu.
Basi bwana, sema kundi la kifo lile walisema kaka.
Sisi ndo nikwambie kitu. Hakuna kifo. Kifo wapi bwana? Kifo unakitangaza mwenyewe kwamba hili ndo kundi la kifo. Bro, black ukicheza na timu zenye mablack wengi sisi tunajuana juana wenyewe wa black, umeelewa eh? Watu wanakamiana, watu wanagongana, watu wanakwenda hivi, wanakwenda hivi, wanakwenda hivi. Ilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa linajionyesha zaidi. Shairi bini shairi kwamba lile kundi lazima Falbati aende na Al Ahly ya Misri. Hiyo ilikuwa inajulikana. Kwa hiyo wengine walikuwa kama Kenya Boya. Walikuwa kama Kenya Boya, walikuwa furahisha kundi. Ile ipo katika furahisha kundi.
Pressure.
Wale walikuwa furahisha kundi, nongesha kundi, lakini kiuasilia alikuwa anajulikana Al-Masri, Al Ahly ya Masri lazima wataingia. Falabati ya Morocco lazima wataingia. Hiyo kwa vitu vinajulikana. Hii nyingine zilikuwa mbwembwe tu na majojo majojo. Yule tulipata mimi nimepata bahati unajua kuvaa hizo. Wewe umevaa hizo? Hujawahi kuvaa hizo wala hujui. Tulipata bahati kuvaa hizo ndio tunajua Waarabu ni timu za aina gani na ziko katika nchi gani. Sasa wale kuna Mwarabu anaitwa Jessica. Wewe uliona wapi bro bwana wewe? Mwarabu anaitwa Jessica tena pana Mwarabu. Waarabu wanajulikana kana Sauda Lubea.
Saida?
Sauda Lubea.
Au ndo Waarabu?
Ndio Waarabu hayo.
Sio Jessica.
Ah, Mwarabu anaitwa Jessica.
Basi lakini umefurahi.
Yeah.
Umefurahi Young Africans kutokufuzu.
We, nilikuwa najiuliza. Sio kwa sana, kweli wamepambana.
Wamepambana.
Wamepambana, lakini sasa wao walipambana kwa Zanzibar. Hakujua kwamba Waarabu wenyewe wako Masri. Wao tuliwaambia Waarabu na nyie undugu tangu lini? Mimi nilikuwa na mashaka, nyie na Waarabu urafiki wenu tangu lini?
Yanga urafiki na Waarabu.
Tangu lini? Sisi Simba ndo tuna urafiki na Waarabu. Unaposikia wakina Hussein Alala, sijui akina nani hao wale Waarabu wale wa zamani tulikuwa nao sisi, wale ambao walikuwa wamesababisha ndo mpaka sisi tukawa timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza sikuvaa jezi. Wakati wao wanacheza vidali wazi. Yaani unajua vidali wazi? Vidali wazi kabisa, tumbo wazi. Tumbo wazi. Mimi nimewashuhudia wale wanacheza tumbo wazi. Unajua mimi nimekula mkate wa sia. Nimekula sembe la kengele tatu. Hayo mimi nimeyaona bro.
Okay.
Hayo nimeyaona. Kwa hiyo wale asili yao ni gongo wazi. Asili yao vidali wazi.
Bongo.
Sisi ndo timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza kupanda aeroplane. Sisi hao. Wao asili yao na Waarabu. Mimi nilikuwa nashangaa, lakini sisi asili yetu tunaposikia wakina Muchacho wana asili ya Kiarabu. Muchacho ukisikia zamani kidedea kidedea kweli kweli, wakina Muchacho wenyewe. Tukipata matokeo, tuna mkubwa wetu alikuwa kutoka Mburahati, fullback namba 3 Mohamed Kajole. Kipindi kile taxi kichwa, yani mtu taxi kichwa, mtu anabebwa kichwani hivi pale pale, wakubwa wetu anabeba anamwacha pale, anamwacha pale. Siku ya pili tunaenda zetu wapi? Kula pilau. Midizini Manzese kwa unaenda kula pilau. Zamani Dar es Salaam migomba, miembe membe mingi, ukipita sehemu kukuta ndizi unaenda kulia pilau. Sisi ndio wenye asili ya Waarabu.
Sawa sawa.
Lakini wao nilikuwa nashangaa mara jezi yao wametoa huku kijani, kijani, Eriani. Unalazimisha urafiki huo, unakuwa urafiki wa mashaka. Ili kutaka kujua urafiki wa mashaka ndio kilichowatokea wao. Wao itakiwa kama wangekuwa na uwezo wasingelimia dole, wangemwomba Mungu. Kwa Zanzibar walijitahidi kumwomba Mungu, walikwenda kwa watoto wale mayatima na nini kwenda kuomba dua. Dua imeitika kwao, walichokiomba kimefanikiwa. Waliomba mfunge Mwarabu, lakini hawakuomba dua waende robo finali.
23.
Wamechanganya madawa hapo.
Dua yao ilikuwa ni kumfunga
Dua lao ilikuwa ni kufunga Mwarabu wapate goli 3, na Mwenyezi Mungu kweli akawapa. Mungu anakupa kile unachoomba.
kile unachoomba.
Sasa wao hawakujua kwamba wanaomba kitu gani. Wameshindwa kuwa na watu wa kuona mbele. Wangepata baadhi ya watu ambao wakuambia mbele. Mimi nafikiri wakumshirikisha mheshimiwa sana Ridhiwani Kikwete. Angewa yule anaonaga mbali kidogo, angewaambia msiombe hii tu kwamba tushinde goli 3, tumfunge Mwarabu. Yule lazima anajua, lazima angewaambia ombeni dua lingine twende robo finali. Wao wamejisahau, hawakuomba dua la kwenda robo finali. Sana sana walikuwa wanapanga tunakwenda, tiketi ya ndege tunayo. Kumbe hawakujua walichokuwa wakifanya wao kama wao ni sawa sawa na maandiko yanavyosema, mwanao akiomba mkate utampaje jiwe? Huwezi kumpa jiwe.
Huwezi kumpa.
Akiomba samaki utampaje nyoka?
Huwezi.
Umeona? Kwa wao wamepata maombi yale walio yaomba, ndio kilichowatokea.
Walitakiwa muombe na Al Ahly amfunge FAR Rabat.
Ndio kalamu mbili sasa, hizo dua mbili sasa.
Dua mbili sasa hizo.
Sasa huku kuna wenzangu mimi nawajua, wao wakawa wanaomba dua kule hali na FAR Rabat, Goma liwe sare.
FAR Rabat.
Dua ziko mbili hapo.
Dua ziko mbili hapo.
Umeona picha ilivyokuwepo?
Kule sare,
Huku sare sare, kule sare sare maua, huku tatu bila.
huko ashinde.
Na kweli Mungu dua lao la huku limepiga.
Limepiga.
Wakasahau kule. Watu kule nao waliomba dua Goma liwe pacha.
Liwepacha.
Wameomba dua. Kuna mtu kabisa anamjua Kisugu Mikoi. Yeye alikuwa anaomba dua kule Goma liwe pacha.
Kisugu alikuwa kule bwana.
Alikuwa kwa Waarabu.
Yeye huko hakuhusika.
Akushiriki wala nini. Kisugu Mikoi alikuwa kwenye mechi ya FAR Rabat na ile hali ya Masri bro.
Sawa sawa. Sasa basi tumalize na hili hapa. Mmejiandaje sasa kama Simba kuelekea mechi ya tarehe 1? Mnakwenda Zanzibar Guantanamo Bay. Mmejiandaje Simba hii ukiangalia na Young Africans, mna kikosi cha kushindana na Young Africans au itakuwa mara 7 mfululizo?
Kwanza leo tunaendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na washukuru sana wana Simba wenzangu, hasa wale mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Yani wale mashabiki wa Simba Sports wenye uchungu na timu, yani wale mashabiki wa Simba Sports nafikiri wananielewa. Dua tulizoziomba jana, hasa nyie mliomba dua jana, FAR Rabat na Al Ahly wapate sare, wasifungane. Basi hizo dua tuzigeuze tena sasa.
Tuzielekeze tarehe 1 mwezi wa 3. Tarehe 1 mwezi wa 3 kwenye uwanja ambao tutakayetangaziwa.
Mwezi wa 3.
Maana mimi siwezi kutangaza uwanja ambao bado sija confirm, unaelewa eh?
Bado hajatangaziwa.
Huwezi ukaongea kitu ambacho sina uhakika nacho.
Ila hata kama kule una wasiwasi?
Hapana.
Huna wasiwasi.
Sina wasiwasi. Zanzibar bro, mimi kumbukumbu nazo shashuhudia wale wana fullback yao na sio namba 2 sio namba 3 kwenye kupiga piga matuta matuta yale bala kakatiza paka. Kupiga wao ngoma ikapotea, tukarudi na kombe kutoka zetu Zanzibar. Tukatuomba Mwakalebela kageuka paka. Hiyo tayari tushapopotoa. Kwa hiyo sisi Zanzibar ni nyumbani kwetu. Wana Simba, kama una noti yako ya shilingi 2000, noti ya shilingi 2000 geuze hii pap, utakuta huku kuna mnyama Simba, huku kuna ngome kongwe. Hiyo ni Zanzibar. Jabu Hamisi wa Zanzibar anaelewa. Sarafu ya shilingi 200 geuza huku mnyama Simba, huku Karume. Hiyo ndo Zanzibar. Neno Simba asili yake ni Zanzibar kwa kina mzee Mdoe. Wanalielewa. Zanzibar sisi ndo nyumbani bro, hatuna wasiwasi hata kidogo Zanzibar. Zanzibar ndo nyumbani.
Sawa sawa.
Sisi na wao wenyewe wanajua, japo wanalazimisha kwamba Zanzibar ndo kuwe kwao. Namba 1 wa Zanzibar hilo wanaelewa kwamba Simba Zanzibar ndo kwetu.
Sawa sawa.
Hilo linaeleweka na wala halina mjadala wala halina kuelekwa aina yote bro.
Halina shida. Shukrani sana bwana Pass Million.
Au kimbeba chizi, lazima uchafuke, na mwenye kiranga apewi pole.
Kisha Kilanga.
Mwenye kiranga apewi pole, mwana kulitafuta mwana kulipata.